Ni ugonjwa wa akili kuchanganyikiwa tu. Labda yeye ni kutokana na wahaka kwamba huenda akapoteza lile jengo, alijibu Lombo. Lile si mali yake, alinyakua. Kwa hivyo hata akiweka mawakili wote Matuo kumwakilisha, hatashinda kesi, alitamka Mashauri. Nasikia kila mara anapelekwa huko na dereva wake kuhakikisha kwamba gari yake haijachukuliwa, Lombo alitamka kwa kicheko. Kisa chake kilinikumbusha historia ninayosoma shuleni. Wewe hukusoma historia kama mimi, uliegemea sayansi zaidi, Mashauri alimwambia Lombo. Of course, ndiyo maana nimekuwa daktari, Lombo alisema na kucheka. Katika nchi ya Ufaransa zamani kwenye karne ya 18, kulikuwa na mfalme aliyeitwa Louis wa 16. Alitawala Ufaransa kwa mkono wa chuma. Alifurahisha watu, akakausha hifadhi ya pesa ya serikali. Isitoshe, alitumia pato la nchi kucheza kamari hadi kutuliza umma uliopinda kodi. Raia walianza kula majani na matunda ya mwituni. Matumbo yao yakaanza kuasi, yakawa yanaguruma sana. Mgurumo huo ukapanda kifuani, ukasheneza nyoyo zao ghadhabu. Mashauri aliendelea kusimulia. Lo, maajabu hayo, alitamka Lombo kwa mshangao. Na bado mshindo huo ukapanda kichwani, ukawafanya wengine kupagawa. Ndipo walipochukua mabango yaliyowashifu mfumo wa utawala huo. Mkewe mfalme aliyeitwa Marie Antoinette alipenda mapambo sana. Bangili zilijaa mkononi hadi kufikia kwenye kiko cha mkono. Na usidhani ni hizi za plastiki au vyuma vya thamani duni waliovaa wanawake wetu mitaani. Zilikuwa bangili za fedha na dhahabu safi iliyofungiwa hereni ziling'aa kwenye nyoyo za masikio. Usiseme harufu nzuri ya manukato. Alipopita njiani, aliacha harufu nzuri ya manukato iliyodumu hadi siku ya pili. Kisha manukato ya bei ghali, kaka, top of designer perfume. Si kwa warembo na warembo hapa. I say, unasimulia kama ambaye aliishi karibu naye, Lombo alitamka kwa kicheko. Wewe hujui masimulizi ya jadi yanagubika kweli ndani yake. Tulia bro, nikusimulie jinsi wakwasi hao walimwengu walivyoishi. I say, unasimulia kama ambaye aliishi karibu naye, Lombo alitamka kwa kicheko. Wewe hujui masimulizi ya jadi yanagubika ukweli ndani yake. Tulia bro,
Hapana, ni swali. Hey.
Wewe hujui masimulizi ya jadi yanagubika ukweli ndani yake? Tulia bro, nikusimulie jinsi wakwasi hawa wa ulimwengu walivyoishi maisha ya ufasiki. Mashauri alitamka kisha akaendelea. Vikasha vyake vya mapambo mzomzo vilijaa hadi pomoni, vikawa havifungiki. Ndugu yangu, amini usiamini, alijitanda jitambaa kubwa kichwani hadi ilibidi fremu za mlango zipandishwe ili atoke nje. Ikamlazimu mfalme huyo kupandisha hata paa la nyumba. La haula, Lombo aling'aka. Unadhani raia walipochoshwa na ufasiki wa maisha ya mfalme wao walifanyaje? Sijui, niambie. Walimvamia kisha wakamkata pamoja na mke wake.
Haya, tuanze pale juu mlianza.
Ni ugonjwa wa akili kuchanganyikiwa tu. Labda yeye ni kutokana na wahaka kwamba huenda akapoteza lile jengo, alijibu Lombo. Lile si mali yake, alinyakua. Kwa hivyo hata akiweka mawakili wote Matuo kumwakilisha, hatashinda kesi, alitamka Mashauri. Nasikia kila mara anapelekwa huko na dereva wake kuhakikisha kwamba gari yake haijachukuliwa, Lombo alitamka kwa kicheko. Kisa chake kinanikumbusha historia niliyosoma shuleni. Wewe hukusoma historia kama mimi, uliegemea sayansi Mashauri alimwambia Lombo. Of course, ndiyo maana nimekuwa daktari, Lombo alisema na kucheka. Katika nchi ya Ufaransa zamani kwenye karne ya 18 kulikuwa na mfalme aliyeitwa Louis wa 16. Alitawala Ufaransa kwa mkono wa chuma. Alifurahisha watu, akakausha hifadhi ya pesa za serikali. Isitoshe, alitumia pato la nchi kucheza kamari hadi kuchukiza umma uliolipa kodi. Raia walianza kula majani na matunda ya mwituni. Matumbo yao yakaanza kuasi, yakawa yanaguruma sana. Mgurumo huo ukapanda kifuani, ukasheneza nyoyo zao aghalabu. Mashauri aliendelea kusimulia. Lo, maajabu hayo, alitamka Lombo kwa mshangao. Na bado mshila huo ukapanda kichwani, ukawafanya wengine kupagawa. Ndipo walipochukua mapambo yaliyokashifu mfumo wa utawala huo. Mkewe mfalme aliyeitwa Maria Antoinette alipenda mapambo sana. Bangili zilijaa mkononi hadi kufika kwenye kiko cha mkono. Na usidhani ni hizi za plastiki au vyuma vya thamani duni wanavyovaa wanawake wetu mitaani. Zilikuwa bangili za fedha na dhahabu safi iliyofuliwa. Herini ziling'aa kwenye ndewe za masikio. Usiseme harufu nzuri ya manukato. Alipopita njiani, aliacha harufu nzuri ya manukato iliyodumu hadi siku ya pili. Kisha manukato ya bei ghali. Kaka, talk of designer perfume, si mkororomo unaotumiwa na warembo hapa. I say, unasimulia kama ambaye uliishi karibu naye, Lombo alitamka kwa kicheko.
Tufike.